Anafundisha civics.
Kuwafariji wapendwa na kumwona mtoto wake.
Okay. Yeah. Ulikuwa huwezi kukosa kipindi chake, umeelewa? Kwa hiyo akati ameanza mapema kufundisha, mimi ndo alinikuta namaliza DCT. Kwa hiyo alinifundisha wakati niko form 4. Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo then tumeshare moment kibao kuanzia huko mpaka huko kwenye career na muziki na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwa mfano tu wa jinsi kila mtu anavyoandika au clip zake zinazosambaa. Sasa hivi umekuja kugundua kila neno alilokuwa anaongea, aidha anafundisha kitu, aidha anamsifia mtu, aidha anatoa ujumbe fulani, umeelewa? Anaheshimu kila kitu, umeelewa? Kuna clip ambayo inasambaa jana, unaona alikuwa anahojiwa adhana inalia, akanyamazisha, anasikiliza kwanza adhana, japokuwa alikuwa ni Mkristo.
Tunamwona waziri wetu wa madini na Mfuke anaingia sasa.
Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anafanya unaona ni positive. Sasa hivi baada ya kuondoka watu ndio wana realize kwamba alikuwa ni mtu poa kiasi gani, kiasi kwamba kila mtu unamkuta anajua anapenda hip hop, anapenda kwaya, anapenda uchekeshaji, anapenda uigizaji.
Asante, asante waimbaji, asante.
Kila mtu ana clip naye, kila mtu anampiga naye picha, umeelewa?
Tuombe ma MC wote waingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili, na wakati huo tutamleta mwenyekiti wa kamati ya maandalizi MC Mwangata, atakuwa na maelekezo mawili matatu, na baada ya hapo tutarudi kwa kuhani, naye atakuwa na
Kwa hiyo we Tupac anakwambia the good die young, umeelewa? Na hivyo vitu vinaendelea kujitokeza kila siku, kwa sababu ukiangalia ndio hivyo, ni moja wa watu wachache ambao ni maicon na Dodoma ambao ndo wameondoka kama hivyo.